Watanzania hususan vijana wameshauriwa kujitokeza kwa wingi kuomba ufadhili wa mradi wa kuwaendeleza wajasiriamali wa mfuko wa The Tony Elumelu Foundation unaosimamiwa na benki ya UBA hapa nchini. Mkuu wa masoko na mawasiliano wa benki ya UBA Josephine Lukoma amesema idadi ya Watanzania walioomba kujiunga na mradi huo ni chache kwa mwaka huu, 17 tu ukilinganishwa na nchi nyingine barani Afrika.
Tony Elumelu, lakini Watanzania hawajaijua kabisa kwamba ipo, na huu ni mwaka wa 4, you can imagine. Na mwaka huu watu wameweza kupatikana 17, lakini unakuta kuna nchi nyingine wamepata watu kama 500. Sisi kama UBA tunawahamasisha Watanzania waweze kuamkia hii program.
Baadhi ya wajasiriamali walioshiriki mkutano nchini Nigeria ulioshirikisha wajasiriamali mbalimbali kutoka barani Afrika wamesema mradi huo umewapa upeo wa kufanya biashara kimataifa.
This is really going to be revolutionary. It is going to change the way that people view Africa from the outside. It's going to change the way Africans view Africa even from the inside.
Unakuwa na wiki 12 ambazo unapata mafunzo mbalimbali, namna ya kuoperate biashara, namna ya kufungua biashara, watu gani uwe nao, wafanyakazi na kadhalika.